Mheshimiwa Waziri, makokoro haya ni jitihada za halmashauri, lakini pia na kituo kipya ambacho ulielekeza wewe mwenyewe kifunguliwe katika ziwa hili la Nyumba ya Mungu. Hivyo kituo chetu cha serikali kuu kilichopo hapa wanashirikiana na halmashauri zilizopo, hususan mkurugenzi wa halmashauri ya Mwanga ametupa ushirikiano mkubwa sana, katoa boti na watumishi wake ambao wanashirikiana na watumishi wa serikali kuu kufanikisha doria katika maeneo. Hivi makokoro haya ni jitihada za kazi ya ushirikiano wa pamoja na halmashauri.
Tunakataza uvuvi haramu kwa sababu tunataka wananchi wavue kwa nyavu halali ambazo zitawezesha uvuvi endelevu, ambazo zitawezesha samaki wetu kuongezeka katika hii nyumba ya Mungu. Zamani nyumba ya Mungu samaki walikuwa wengi sana. Tukaenda na uvuvi haramu, mwenye shati lake akaingia kuvua, mwenye shuka akaingia kuvua, mwenye neti akaingia kuvua, mwenye makokoro akaingia kuvua. Matokeo yake samaki nyumba ya Mungu tumewamaliza kwa matumizi ya nyavu haramu. Sasa serikali ya awamu ya tano ikaja ikasema hapana, na ikakataa kata kata kwamba uvuvi haramu hatutauvumilia. Niliwaambia tutaanzisha kanda maalum katika ukanda huu ili tuweze kudhibiti uvuvi haramu unaoendelea na tuwawezeshe samaki wetu kuanza kuzaana na waongezeke, ili wananchi wote wanaotegemea shughuli hii ya kiuchumi kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa lao waweze kunufaika, lakini na taifa na lenyewe liweze kunufaika na hizi rasilimali za uvuvi. Unaambiwa kila siku kwamba acha uvuvi haramu, unaambiwa kila siku acha kutumia kokoro. Unaenda madukani unazikuta nyavu halali, unaziacha, unachukua nyavu haramu kuja kuvua. Ni kuitafuta maneno serikali. Mtaendelea kushtakiwa mahakamani hivi hivi, mtaendelea kufungwa hivi hivi, mtaendelea kutaifishwa nyavu zenu hivi hivi, mtaendelea fedha zako ulizozinunua, nyavu umeinunua kwa gharama kubwa, leo inakuja kuteketezwa kwa moto. Maanake hapa tunachoenda kukichoma hapa ni hela.